Nice.
Vipi? Vipi?
Safi.
Niambie sister.
Poa bwana Chombo, niambie.
Halafu wafanyaje huku sasa hivi?
Kwani mnafahamiana ama vipi?
Huyu rafiki yangu sana.
Rafiki yangu sana.
Huyu.
Rafiki yangu sana.
Waniuliza.
Oh, pole.
Huyu rafiki yangu sana.
Sana sana.
Huwa nampelekea maji huku kwake huku.
Kwake?
Lakini sasa nashangaa kama siku tatu hivi kila nikifika kuna kufuli.
Uleta maji sio?
Naleta maji hapa.
Uleta maji hapa?
Wana mletea sister maji.
Basi uleta maji, jaribu sana nanio garegeu.
Nakuuliza vipi kule, mbona kila nikileta maji kule naona nyumba imetiwa kufuli?
Kule kwa Dobi.
Kule kwako.
Kwake?
Kwangu mimi tena kwake.
Sasa imewekwa kufuli mbili. Kulikuwa na yule mtoto wa kike alikuwa mjamzito. Hata sijui maskini sasa yuko wapi. Sasa ilikuwaje?
Mjamzito?
Mjamzito hivi karibuni ataitwa baba huyu.
Wewe umekuja na ujumbe mzuri, lakini huo ujumbe haunihusu.
Sasa kwani mimi sikujui wewe? Nungunika.
Sikiza, unajua ndio kuja na hizo habari zote. Njoo nazo taratibu kila mtu azielewe, sawa eh?
Ya kuhusu nini mpaka uelewe? Mimi naongea na huyu, siongei na wewe.
Yamuhusu wewe ndio yakuhusu. Hata mimi naongea na wewe pia.
Yanihusu yasinihusu, unajua mimi nani yake?
Wewe nani yake kwani?
Mimi ni mkewe na haya maneno ulikuja nayo hapa mimi yananihusu.
Mke wangu huyo.
Mtoko ziko hivyo kweli?
Mimi ni mke wake na kushangaa kuna habari za wanawake wengine sijui wajawazito.
Sasa mimi sikujua. Wacha niwaache tu mimi naenda.
Waenda wapi wapi? Wapi?
Mimi
No, huwezi enda. Mazingira umeharibu, tengeneza mazingira ndio uondoke. Watu wachaje hivi sasa.
Kwa hiyo ni mke wako.
Shemeji yako.
Shemeji yangu, shemeji, nakujua nilikuwa ninakusahau.
Ndio.
Mimi nakujua vizuri sana, nishakuona wewe.
Unaona ndiye shemeji yako.
Tushaonana sana.
Ehe, tengeza mazingira, sikiza.
Huyu shemeji huyu si ndio yule ulikuwa naye juzi kule zile nyumba za Vescon zile za Amor za Vescon kule.
Kumbe wakujua. Umeharibu tena.
Yule kwamba ninja.
Kubwa.
Babu, umeharibu tena. Huyu anataka kumuoa saizi huyu. Ushamjua?
Nishamjua sasa.
Tengeza mambo.
Si ndio yule ukaniambia?
Ehe.
Ukaniambia yule ex wako anataka kumregelea.
Ex?
Ushaharibu tena.
Ukaniambia mamake sijui ana mdomo ndio.
Nyinyi mnazungumzia nini?
Yupo wapi? Hujui tena.
Basi sijamjua.
Hujui, toka. Sitaki.
Sijamjua sasa.
Hujui. Nenda, hujui.
Sijamjua.
Babu, utazidi kuharibu na utaharibiana.
Unamjua.
Utatengeza mwenyewe, huna ujuano.
Okay, wewe tengeza. Sawa, mimi naenda. Ili niwaache kwa amani, sawa?
Amani gani? Kuna amani hapa sasa?
Hii ndio amani. Haya, mimi naenda kwa Irene.
Huku. Nenda huko, nenda uzako.
Haya, mimi naenda.
Kwa hiyo mume wangu, hizo siku zote hizo ambazo unadanganya wewe sijui kukesha, sijui kazini, sijui nini. Kumbe kuna wake watatu huko, wengine manikabu sijui wapi, watu wanaishi kwenye nyumba za kifahari, kuna maisha mazuri, si ndio?
Kukesha na kesha, kesa ndio kazi. Mimi mambo mengine kama haya tutazungumza nikirudi, sawa?
Haya ndio tuyaongee saa hizi, hakuna cha kuwa tutaongea baadaye. Saa hizi tuyasawazishe sasa hivi.
Fanya hivi, huyo ex sirudii. Huyo ex anasema sio ex wako, mimi sirudii matapishi.
Na huyo wa pili?
Yupi? Wa pili yupi?
Mimi sina nasikia kuna wa pili sijui wa ninja huko, sijui wapi.
Wake zangu mimi ni wewe, wewe na we, hao, sawa, ambao wewe ndio. Sawa, wewe pekee.
Ndio usikie sasa.
Ndio.
Au wenzangu nasikia waishi wapi?
Kwa nyumba za Amor Homes.
Maana mimi nataka nitoe hapo nipeleke huko.